Maji, viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya hii leo wamefanya kikao hapa jijini Nairobi ili kuangazia na kutafuta suluhu ya kuhifadhi vyanzo vya maji. Mark Namaswa amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na basi tunaungana naye moja kwa moja ili aweze kutuarifu zaidi kuhusiana na yale ambayo yamezungumziwa ama suluhu ambazo zimepatikana, iwapo zimepatikana, kuhusiana na vyanzo vya maji hasa katika eneo la Mlima Kenya. Mark, iwapo unanipata, zamu hii ni yako.
Naam, Kilobi, umekuwa mkutano ambao umedumu zaidi ya masaa 3, viongozi kutoka maeneo ya Mlima Kenya wakifika hapa kujadili swala ambalo maafisa wa idara ya misitu wanasemekana kuelekea maeneo ya Mlima Kenya na kukata mabomba karibu 660 na kufanya kaunti kama 5-6 hivi kukosa maji. Na hapa tunajiunga na baadhi ya viongozi ambao wamekuwa kwenye mkutano huo wa faragha na wakitueleza ni yapi walioyajadili na walipata maafikiano yapi kuhusu mkutano wa leo kuhusu swala la maji. Hebu tueleze jina ni nani, eneo bunge, alafu tuelezee maazimio ya leo.
Kwa jina naitwa Mugambi Rindikiri, mjumbe wa Buuri constituency kule Meru County. Leo tumekuwa na mkutano baina ya sisi viongozi wa bunge, kulikuwa na senator, kumekuwa na hata governor wa Nyeri alikuwa na mawaziri wawili wale ambaye ni Bwana Simon Chelugui ambaye ni waziri wa maji na pia Keriako Tobiko ambaye ni waziri wa misitu na mazingira. Tulikuwa tunazungumza hasa sana kuharibiwa kwa mabwawa ya maji ambayo watu wetu wanaitumia kuleta maji pale kijijini. Kama mimi kwangu pale Buuri hatuna mito kubwa. Maji yote yetu ambayo tunatumia ya kunywa, ya hospitali, kwa maofisi, kwa watu kupanda mimea, yote yanataka Mlima Kenya. Na hii kulingana na rekodi ambayo mimi niko naye kama mjumbe wa hapo, watu wengi wako na leseni ambao wamekuwa wakitumia. Nimeshangaa sana kusikia kwamba kunaso watu ambao hawana leseni na lakini wananywa maji. Langu la kushangaza ni kwamba hatukuitwa wale ambao wako na leseni watambue mifereji yao ndio isibomolewe. Vile ilifanyika, askari wa KFS idara ya msitu walikuja kubomoa kwa dharura. Yote walikuja wanabomoa yote. Sasa wanasema, serikali inasema walibomoa yale ambao haikuwa na leseni. Sasa kuna project moja ambayo inapeleka maji mpaka hospitali na imekuwa hapo zaidi ya miaka 40 na serikali inajua na hata hao wenyewe wanajua. Sasa ikawa aji imekuwa sasa ni illegal connection of a sudden.
Na tukiangalia idadi ya mabomba ambayo yalikatwa katika eneo bunge lako, iliathiri watu wangapi na athari za kwanza kwanza zimekuwa zipi?
Ni kama project 28. 28. Kwa sababu zile kubwa na kuna zingine ndogo ndogo. Hesabu yenyewe tunaweza kuwasilia na nani tuwape. Lakini hizo zote zimebomolewa. Nilijaribu kuongea na forester wa wondi ambaye anashughulikia wondi mbili, au hawakugusa, walisikia, lakini wengine walivunja.
Kufikia sasa maazimio ni kwamba wale ambao wana leseni mabomba hayo yatarejelea hali ya kawaida. Taarifa yako kwa wananchi ama wenyeji wa huko itakuwa ipi?
Tunatarajia serikali kupitia Wizara ya Mazingira na Misitu ambayo wametuhakikishia kwamba watachukua gharama ya kurudisha haya mabwawa vile ilikuwa. Kwa hivyo langu sasa ni kurudi pale kijijini niongee na watu wangu, na pia niwe kwa simu kwa dakika yoyote kuhakikisha kwamba yetu imerudishwa kama wajumbe wengine.
Shukran sana. Hebu tueleze eneo bunge lako ni lipi na yapi yalijiri huko?
Jina langu ni Kathuri Murungi, mbunge wa Imenti ya Kusini huko Meru County. Na leo tumekuwa na mkutano mzuri hapa kati ya Wizara ya Mazingira na Wizara ya Maji, sababu wiki mbili zimeisha sasa, wamekuwa wakibomoa mabwawa ya maji ama zile tunaita intakes kwa lugha ya Kiingereza, na lakini Wamekuwa akifanya kiholela, sababu kuna wale wako na leseni ya kufanya hiyo kuchukua maji kwa mito na kuna wengine ambao hawana leseni. Lakini nashukuru sababu leo tumeafikiana kwamba wale wote wako na leseni waweze kurudishiwa mabwawa yao, na ni vizuri kwamba serikali imesema itagharamia ile wale watu husika ambao walifanya hilo kitendo, imesemekana warudishe intakes za wakulima. Kwa hivyo kweli tumepata afueni, sababu kumekuwa na kilio sana kwa watu wetu, lakini ile pressure tumeweka serikali nafurahia sababu imejaa matunda na mkulima yule alikuwa na permit ataweza kupata maji yake.
Kwenye ripoti ya maazimio sijaona ikiwekwa ni ama ikielezwa bayana kwamba ni baada ya muda gani, masaa 24, wiki, juma moja, ndiposa mabomba hayo yatarejelea hali ya kawaida.
Ni kweli hawajaweka muda, lakini tutaweza kufuatilia na wao. Kuna wale wamemolewa zikiwa kubwa sana, labda kwa project itakuwa ngumu kurudisha, lakini mimi ningependa, sababu serikali imesema itafanya, tuseme tu atafanya vile amesema. Kazi yetu tukiwa wajumbe ni kuwasukuma, kuwakumbusha na kufuatilia kutoka kwa wizara, tuhakikishe hilo jambo limetendeka.
Shukran sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, Kilobi, hao ni baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wakizungumzia masuala ambayo walijadili kwenye mkutano wa leo na maazimio yake, pamoja na taarifa ambazo watawapa wakazi wa maeneo bunge yao watakapofika huko kuhusu swala la maji katika maeneo ya Mlima Kenya. Kwako Kilobi.